Mtazamaji wa East Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa siku ya leo ikiwa ni Jumatatu ya Machi 14 mwaka 2022, na mimi ni Dula Kinaka. Tukianza hapo nyumbani, baada ya klabu ya Simba kupata ushindi dhidi ya RS Berkane wa goli 1-0 katika dimba la Mkapa, sasa wamejiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani sasa wanaongoza kundi D wakiwa na alama 7, wakifuatiwa na ASEC Mimosas wenye alama 6 baada ya kushinda mchezo wa jana dhidi ya US Gendarmerie Nationale kwa magoli 2-1. Na RS Berkane wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 6 pia, huku US Gendarmerie wakiburuza mkia wakiwa na alama 4. Baada ya mchezo huo, viongozi wa RS Berkane walilalamikia waamuzi wa mchezo huo na kusema hawakuwatendea haki, wakidai kwamba goli walilofunga mfungaji hakuwa ameotea, na pia wakidai kunyimwa mkwaju wa penalty. Simba wanahitaji ushindi katika mchezo mmoja kati ya miwili iliyobaki ili wafikishe alama 10 na kuwa na uhakika wa kufuzu robo fainali. Kwingineko, baada ya kufunga hat-trick na kuvunja rekodi ya ufungaji duniani, nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo dos Santos ameeleza hisia zake baada ya kurejea uwanjani na kufanikiwa kuweka rekodi hizo, akisema amefurahi sana kufunga hat-trick yake ya pili ya EPL na ya kwanza tangu aliporudi Old Trafford kwa mara ya pili. Ronaldo amesema hakuna kinachozidi hisia ya kurejea na kusaidia timu kupata ushindi muhimu, na wanaweza kushinda mchezo wowote kama watasimama pamoja. Sasa Ronaldo ndio mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi katika historia ya mchezo wa soka, akifunga magoli 807 na kufikisha hat-trick ya 59 katika maisha yake ya soka. Ronaldo akiwa na miaka 37 na siku 35 amekuwa mchezaji wa pili mwenye umri mkubwa kufunga hat-trick katika EPL baada ya Teddy Sheringham kufanya hivyo akiwa na miaka 37 na siku 146 mwaka 2003. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza ni klabu gani kutoka nchini England inaongoza kwa kutoa kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya? Na jibu ni klabu ya Liverpool ndio inaongoza kwa timu za England kutoa mara nyingi kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya, nayo imetoa taji hilo mara 5. Sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Pierre-Emerick Aubameyang amefunga magoli mangapi tangu ajiunge na Barcelona msimu huu? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na kunako masumbwi, bondia Michael Conlan ameongea kwa njia ya video fupi akiwa hospitali baada ya kuanguka nje ya ulingo katika pambano la taji la dunia la WBA featherweight dhidi ya Leigh Wood. Conlan amethibitisha kuwa majibu ya CT scan yake ni mazuri na ameomba kuwepo kwa mchezo wa marudiano baadaye baada ya kupoteza pambano hilo kwa knockout katika raundi ya mwisho na Wood kutetea ubingwa wake wa WBA featherweight. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 30 alianguka toka ulingoni hadi nje kabisa kwenye sakafu, huku mwamuzi Steve Gray akishindwa kumzuia. Ilikuwa tukio la kuhuzunisha baada ya Conlan kutolewa uwanjani hapo kwa machela na kupelekwa moja kwa moja hospitali kabla ya kutoa video hiyo na kueleza utimamu wa hali yake. Na kunako michuano ya tennis ya Indian Wells, wachezaji nyota wameendelea kutupwa nje baada ya Naomi Osaka kutolewa siku ya Jumamosi, na sasa usiku wa kuamkia leo Emma Raducanu naye ameondolewa katika michuano hiyo ya Indian Wells katika hatua ya 32 bora baada ya kufungwa na Mkroatia Petra Martic, huku Andy Murray pia akitupwa nje ya michuano hiyo na Alexander Bublik. Raducanu mwenye umri wa miaka 19 alitupwa nje kwa kufungwa seti tatu kwa alama 6-7, 6-4 na 7-5 katika raundi ya tatu dhidi ya Petra Martic, huku Andy Murray akiondolewa kwa kufungwa seti mbili na Alexander Bublik kwa alama 7-6 na 6-3. Na upande wa touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo wa kilichojiri kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya RS Berkane.
Bwana, mchezo wa Simba dhidi ya RS Berkane ni mchezo ambao unazungumzwa sana kutokana na matukio ambayo yalitokea, na matukio makubwa yanayozungumzwa ni mawili. Ni offside ambayo ilionekana kwamba RS Berkane waliotea na walifunga lile goli. Line 1 alionyesha ishara kwamba ilikuwa ni offside, ingawa ukiangalia kwa picha za marudio na ukituliza kichwa chako vizuri unaona kabisa kwamba mfungaji hakuwa kwenye eneo la kuotea, Lakini ilikuwa ipo very tight, kwa unaweza kusema kwamba mwamuzi msaidizi line 1 kidogo yale matatizo ambayo tunasema ni ya kibinadamu yaliweza kutokea kwenye tukio lile, lakini haikuwa offside. Lakini pia kuna tukio ambalo Aishi Manula alicheza foul. Kwangu mimi pia ile kwa mtazamo wangu ilipaswa kuwa penalty, lakini mwamuzi hakuweza kufunika. Matukio yale pia yalisababisha vurugu nyingi sana kuweza kutokea katika mchezo ule, na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba RS Berkane wamelalamika na wameshapeleka malalamiko yao CAF kwa yale ambayo mwamuzi wa mchezo hapo jana aliweza kuyafanya. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine Simba waweza kutumia nafasi yao moja tu, moment of brilliance ya Sakho, wakaweza kupata bao na wametumia vizuri uwanja wa nyumbani.
Kwa leo tuliokusogezeani hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia utufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.